Poa.
Uko fresh?
Inakuwaje?
Salamu alaikum.
Karibuni bwana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Wapendeza.
Nashukuru sana.
Unatunzwa.
Hata wewe pia. Ila ahadi yetu sasa itimie mwaka huu.
Ipi?
Eh?
Ipi?
Inabidi nikuweke ndani
Ni mwaka wa sita, sio mchezo.
mwaka wa sita.
Eh.
Inabidi itimie.
Hansi, tuzungumze michezo. Tunaelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Zimesalia kama siku 5 kuweza kufikia mchezo huo.
Yeah.
Kwanza niambie kwa namna ambavyo umezitazama timu hizi mbili, Simba na Yanga. Tuanze kwa upande wa Simba. Nafasi kiasi gani kuweza kumkabili Young Africans?
Nafasi ni kubwa kwa sababu dabi siku zote huwa inaamuliwa ndani na nje ya uwanja. Yaani huwezi ukasema dabi utamwachia Fadlu peke yake aifanikishe timu kushinda. Sehemu ya Fadlu ni ndogo sana. Yeye atadili na mambo ya uwanjani kwa maana ya kwenye pitch, jinsi ambavyo atatengeneza setup ya mchezo, jinsi ambavyo ataselect kikosi sahihi ambacho kitaanza, jinsi ambavyo atafanya substitutions kwa maana ya wachezaji wanaotoka na kuingia, yani jinsi ambavyo atakuwa na react kutokana na mchezo unavyoenda. Ndio sehemu ambayo tunamtegemea zaidi Fadlu. Lakini dabi ni zaidi ya kwenye pitch. Dabi ina mambo mengi sana.
Sahihi.
Dabi ina waamuzi, dabi ina mambo ya kishirikina. Watu watasema Hansi, kwa nini umezungumza hivyo? Ni uhalisia. Watu wanaofuatilia mpira wa Tanzania wanajua dabi na mambo mengi sana nje ya uwanja. Kwa hiyo huwezi ukasema unamwachia Fadlu kila kitu afu akupe alama tatu, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo kuelekea dabi ina depend tactically jinsi gani ambavyo Fadlu atakuwa smart, jinsi gani ambavyo wachezaji wake wataandaliwa kukabiliana na huo mchezo, jinsi gani ambavyo benchi la ufundi litakuwa limejiandaa kikamilifu, jinsi gani ambavyo viongozi wataweka mipango yote sahihi nje ya uwanja. Baadhi ya watu hawezi kunielewa, lakini namaanisha of course, jinsi gani ambavyo mashabiki watajipanga kushangilia.
Nje ya uwanja.
Kama hizo sehemu zote tatu watakuwa wako safi, basi Simba watafanikiwa kupata alama tatu. Lakini kama kuna sehemu watapwaya, and then wanaweza kujikuta sehemu mbaya, kwa sababu ukizungumza Yanga, Yanga ni kama CCM.
Kivipi?
Ukizungumza Yanga kila kitengo unachokijua Tanzania wapo Yanga wa kutosha. Kila kitengo.
Kitengo.
Yaani, kitengo chochote duniani, I mean Tanzania unachokijua, Yanga wapo.
Wa kutosha.
Kuna mzee mmoja amewahi kuniambia, akaniambia Hans, ukiona Yanga anapoteza dabi, anapoteza,
Dabi.
ujue ndani kuna migogoro.
Ndani ya kitengo.
Ndani ya timu ujue kuna migogoro, hawaelewani. Kwa kuna watu watachomesha. Lakini ni maneno ya yule mzee ambaye pia ni ana experience sana na mpira wa Tanzania na anajua mpira wa Tanzania. Akanambia Yanga wakiwa vizuri wana maelewano, ni ngumu sana kupoteza dabi mbele ya Simba. Kwa sababu wanaamini kila fitina wanayotaka kuifanya kwenye dabi, Yanga wana watu zaidi ya Simba kwenye kila kitengo.
Kila kitengo, ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Na nje ya uwanja. Kwa unaweza ukaona ugumu wa dabi. Ndio maana nimekuambia ili Simba washinde dabi itategemea benchi la ufundi limeamka vipi, wachezaji wameamka vipi, viongozi wameamka vipi na mashabiki wameamka vipi. Wanahitaji hiyo chemistry, wanahitaji ushirikiano ili kuweza kumwangamiza Yanga.
Hassan, tutazame Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni amekuwa akifanya bora sana. Simba Sport Club amezidi kuimarika sehemu gani?
Simba nadhani wanaimarika maeneo mengi. Defensively wana defend vizuri, lakini going forward wanashambulia vizuri, wana score magoli. Nadhani mara ya mwisho Simba kutofunga bao sikumbuki ni lini, muda umepita. Kwa kumbukumbu zangu za kawaida kwenye ligi nadhani ni game dhidi ya Yanga kama nitakuwa niko sahihi, ambao walipoteza 1-0. Lakini mechi nyingine Simba wamekuwa wanajitahidi kufunga magoli. Lakini ni Simba ambayo kwa kipindi cha hivi karibuni ilikwenda mechi 10 mfululizo pasipo kuconcede goli lolote. Ni kwa sababu Simba wana defend vizuri as a team. Unajua defending inaanzia pale ambapo timu imepoteza mpira kwenye transition. Mpinzani anapora mpira, sisi ndo tumepoteza mpira. Ateba aua, Mukwala aua, nyie ndo watu wa kwanza mnaanza kudefend. Lazima muapply pressure kwa hao mabeki wa timu pinzani ambao wana mpira wanatoka nyuma.
And then sijui Dibra, Kagoma, Ngoma na nyie mtakwenda kuwa pin back viungo wa hiyo timu, kwa maana ma center back wakifanikiwa kutoka kwenye phase ya kwanza wakaupenyeza mpira kuja kwenye phase ya pili ambayo ni progression, basi nyie akina Ngoma mnatakiwa kuwa pressurize viungo ili wasipenye kwenye phase ya pili kuja kwenye phase ya tatu ambayo ni creation. Wakipenya kutoka kwenye hiyo phase and then akina Hamza, akina Che Malone nao inabidi waende kuwagonga washambuliaji wa timu pinzani na viungo washambuliaji ili wasifaulu kwenye phase ya tatu ambayo ni creation. Kwa hiyo defending inategemea timu nzima. Misimu miwili iliyopita Simba hawakuwa na defense nzuri kwa sababu kwenye transition hawakuwa wazuri kuweka pressure pale ambapo wanapoteza mpira. Simba walikuwa wana Chama ambaye ni maji ya jioni kwa maana ya veterani. Simba walikuwa wana Boko kwa maana ni veterani. Simba alikuwa na Saido kwa maana ni veterani. Mchezaji pekee ambaye alikuwa anacheza mbele pale ana uhai wa kupress, kuweka pressure alikuwa ni Kibu Dennis. Sasa kama una wachezaji watatu uwanjani ambao ni abiria, tarajia Che Malone, tarajia sijui Onyango, tarajia sijui Momo Otala watafikiwa kwa wingi, kwa sababu wanaotakiwa ku apply pressure wa kwanza hawawezi, kwa sababu ni maji ya jioni. Kwa hiyo Simba ikawa inafikiwa, ina concede sana magoli. This time viongozi wameingia sokoni, wamesajili wachezaji wenye damu changa. Kibisawala ni dynamic presser, Mukwala ni dynamic presser, bado engine anayo, Ahoua engine bado anayo, Kibu Dennis damu changa, and then Kagoma ni destroyer. Kwa hiyo unaangalia Simba wakipoteza mpira, kuna hao watu ambao wanaweza kuapply pressure ili akina Hamza na Che Malone wasifikiwe kwa wingi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye issue ya kudefend jinsi ambavyo Simba wako na balance. Going forward, Fadlu ni mtu ambaye anapenda zaidi kucontrol games. Atahitaji kuwa na overload katikati ya uwanja. Simba wakiwa wanacheza, mwalimu anahitaji kuwa na idadi ya viungo watano katikati ya uwanja. Ana namba 6 wawili kwa maana ya Dibra Fernandez na Kagoma au Ngoma na Kagoma, and then anahitaji Kibu, Ahoua na Mpanzu waingie ndani zaidi kwa maana ya zile pockets wanazichukua wao. Kwa hiyo una Ngoma, una Kagoma, una Mpanzu, una Ahoua, una Kibu. Tayari hao ni viungo watano ambao wanakuwa kwenye midfield. Kwa hiyo ukikutana na hizi timu ambazo zinakuwa na viungo wanne au watatu, kwa maana ya timu ambazo zinacheza na 4-3-3, tayari umezi overload. Yaani una idadi kubwa ya viungo kuliko wao. Kwa hiyo una uwezo mkubwa wa kudominate. And then pembeni Simba wako na mafullback wawili ambao wana perform kwenye level ya juu, kwa maana ya Zimbwe na Kapombe. All the time up and down, wanapanda na kushuka. Kwa hiyo upana hauna shida kwa sababu Kibu na Mpanzu wametoka pembeni. Pembeni kuna baki mafullback wawili. Hawa mawinga wawili wanaingia kwenye pockets kudumisha upana wa viungo. You see? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo mwalimu anahitaji kudominate games na jinsi ambavyo mwalimu anakuwa na idadi kubwa ya viungo ambao wanaweza kucreate na kuscore magoli. Kwa hiyo ni hiyo Simba ambayo unaiona imeimarika kwenye maeneo mengi sana this season, na ndiyo maana wanafanya vizuri sana.